Thank you for watching in Prime. Welcome back, and now let's get sporty. Gladys Ngure from Kenya Prisons clocked 14.24 seconds to win the women's 100 meters hurdles as the National Athletics Trials entered its second day at Nyayo National Stadium. 800 meters world champion Moraa stormed in the 400 meters women's finals after clocking 53.08 seconds to win her semi-final heat. The trials, which end Saturday, will be used to select the squad that will represent Kenya in the Commonwealth Games slated for July 23rd to August 2nd, 2026 in Glasgow, Scotland.
Yani nilikuwa nimeulenga pakubwa, though nilikuwa nalenga 13, but imekuja 14 to 6. What was in my head was to target the gold and the times, qualifying time. Tumekuwa tukikimbia the last 3 years na Rukia Nusra amekuwa akinimotivate 'cause since aende ng'ambo amekuwa akiimprove as time goes by, na so far ameweka 12, so nataka kukua kama yeye.
Haujakuwa rahisi huku, kila mtu ni mwanaume. Juu nakumbuka last kulikuwa na trials pia ni kabush, lakini saa hii nimekimbia my best. Kwa kila siku huwezi tarajia ile time yenye unaenda kukimbia, ni kuomba tu Mungu akupee hiyo nguvu ya ndio uweze kuweka muda bora. Kwa saa hii kama hakuna kupumzika, ni kurudi tu loading na kuprepare next season.
Africa's fastest man, Ferdinand Omanyala, is targeting a sub-10 second performance at the Paris